Harusi yako nakwambia uko mtaani gumzo. Watu wanaliongelea ili swala, nakwambia Pili anaolewa, Pili anaolewa. Watu hawaamini kama shoga yangu unaolewa. Wanajiuliza Pili anaolewa, Pili anaolewa. Hawaamini. Sasa mimi kama shoga yako ninataka kujua bibi wewe, hiyo ndoa ipo ama ndoa hamna? Maana simuelewi. Sije nikakitia bei kijumba changu cha ulisi kile afu ndoa zi.
Hilo nalo neno shoga yangu. Ndugu anaenda kuuza nyumba ya urithi. Asija akagombana na ndugu zake, alafu Pili huko unatuletea mambo meusi kwamba ndoa hakuna. Tunataka tujue hiyo ndoa ipo ama haipo, tutakuwa hatukuelewi. Upo? Hey.
Jamani Pili, naua roho za watu. Mimi nilijua tu watu wataongea sana, watamaindi, watachukia, roho zitawauma, wenye husda, wenye vijichokonzi. Ila mashoga zangu ndo iko hivi, iko level sweet kalikiti for me.
Wow.
Dada, watu macho yamewatoka, antena masikio yamesimama hivi, wanasikilizia harusi yako, lakini kuna baadhi ya watu hawajui chochote mpaka sasa hizi, hawaelewi, wanajiuliza kweli anaolewa au vipi? Maana hata hatujui bibi wewe unaolewa na nani.
Sema watasema, watasema. Kama maneno yangelikuwa bomu ningelipuka Pili mimi. Pia mnapisha shuda mashoga zangu.
Jamani, jamani, Pili.
Waibia sishi. Hiyo ni siri yenu kama mashoga zangu. Jamani, mume wangu mtarajia anaitwa Mbegu.
Mbegu?
Vipi mashoga zangu, mbona sielewi? Mbona mwenye mara turu vipi? Hamjapenda mimi kuolewa na Mbegu? Ah, kumbe na nyinyi mashoga zangu vidunyu eh.
Hapana. Shoga yangu Pili, unaolewa shoga yangu, unaenda kwa mume dola. Biashara kwamba umeolewa asubuhi jioni umeachika hatuitaki.
Mpe shoga yangu.
Umenielewa? Maana watu wanamsema sijui wanaolewa naenda kuangalia mkate wa chumba. Hapa hamna mkate wa chumba wala mkate wa silesi.
Upo. Unanifundisha mie? Unaniambia mie tena gwiji la magwiji? We, mimi ndio Pili OG original, sura unyewe, sauti ya zege. Kinanishindwa nini? Yaani chini ya jua hakuna kitu nisichokiweza. Chochote nakiweza. Najua chochote, najua kila kitu. Vipi? Bwana kapata wazimu, kashindwa kuvumilia kwangu wakati ya timu, tiba nikampatia. Hey, kampa vitu adimu uko hajajionea, ngongi nganganga mwenyewe akasalimu, jalalalala amepotea njia. Shoga yangu, yani nakujiona hapa natamani nikunywe, yani nijiwashe. Mbona kujiwasha? Shoga yangu, yule babu kipenzi changu cha roho yangu, mume wangu mtarajiwa, mchumba wangu, anataka akanitambulishe kwao. Naenda kutambulishwa niwajue wakwe, mawifi, mababu, nakwambia kila mtu nikamuone, wanijue Pili ndo nani. Hivi unajuaga eh? Si unanijuanga eh? Unanijuanga eh? Anakanyaga taratibu pale. Unajua Pili ndo anaingia pale MC, nakwambia anaingia pale, nakwambia anakuja sijui nini. Mimi tena nakwambia nani nikifika pale nina wapi? Si niongee Kiingereza, si niongee Kilugha.
Yaani wewe hupoi wala uboi. Unataka kufika pale useme unachotaka mama, zomomoka. Wewe ndio Pili bwana, nani anakupata?
Sasa je, originali sura unyo sauti ya zege.
Ehe, tupe mambo. Tupe mambo.
Kwanza nikiangalia shoga yangu hujapoa.
We.
Tipa hujapoa.
Mimi nimesomea judo miezi 3 shoga.
Sasa je, nikija pale nakwambia naanza.
Maiki.
Yes, of course, no. It's okay. Yes, guys. I'm so happy. No disturbance. Birthday wedding.
Yeah!
Mtu unajiweza. Hivi una habari? Masozi una habari wewe?
Huyo Masozi mimi habari zije kwenye mji huu eti mimi sizipati.
Mimi nahisi wewe hizi habari huna. Kitu kimewaka huko. Pili shoga yako mwenye sura ya zege sauti ya unyayo anaolewa dada.
Pili huyu nimjua mimi, Pili Maboga anaolewa. Nani kauvaa mtumbu ya kibwengo?
Tulia hapo hapo. Anemoa ndugu yako. Huyo Pili ni mdogo wako.
Usimtanie. Mdogo wangu mimi anamuoa Pili Maboga.
Huyo huyo
Sio yeye. Nyinyi hizo taarifa mmezisikia vibaya. Mmenisikia? Mdogo wangu mimi hawezi kumuoa Pili. Kwanza hana hadhi naye. Alafu sio mwanamke wa kuoa. Eh? Mwanamke gani yule? Hafai kuolewa katika jamii na hafai kukaa kwenye jamii ya watu. Anawafunza nini wewe? Sasa hizo taarifa za Pili mnazichimbia hapa. Leo zimeishi. Mshasikia?
Masozi, kama unasema kweli ndugu yako hatomuoa Pili, shoga yangu ng'ang'ania katika hiyo sehemu hapo hapo asimuoe Pili. Shoga yule wakati mimi naolewa aliuza shamba lake la urithi, akaja kunitunza mimi kila aina mazagazaga. Haya leo hii akiolewa mimi cha kumtunza na kipata wapi? Ina maana nikauza kijumba changu cha urithi nimtunze yeye, nalala wapi? Hey.
Nimekwambia hivi, nisikilize. Wewe una shida na mimi nina shida. Kwa hiyo huu mchezo ni baina yangu na wewe. Unaucheza. Unataka kuoa, unanificha mimi dada yako. Unaanzaje kufanya hivyo? Hali ya kuwa unajua mimi ndio dada yako mkubwa kabisa, nataka nijue kila kitu chako wewe. Unaanza kunificha. Hebu niambie, una maana gani?
Unajua dada, mimi naona kama umeharakia sana kwenye hili jambo. Sijakushirikisha kwa chochote kuanzia A mpaka hatua nilofikia sasa hivi, kwa sababu nilipanga nikufanyie kama surprise.
Eti kama surprise. Jambo hilo la kunifanyia mimi surprise? Hilo na haja kuniambia kabisa. Eh? Mimi na watu bwana. Dada yako unanijua mimi ni maarufu. Naanzaje kufanyia surprise bila kuniandaa? Haya, niambie, unataka kumuoa nani?
Okay. Haupasi kuwa na haraka sana. Wewe subiri, na kwa kuwa umeshashtukia huu mchezo, subiri kesho mapema sana, mimi namleta mtu ambaye nataka kumuoa ili uweze kumuona.
Kesho. Unamleta nyumbani hapa? Nafurahi sana kusikia hivyo. Natamani kesho ikuwa leo. Yaani natamani leo iwe ni leo hii, sio kesho. Jamani, shoga zangu, nimewaita hapa. Lile jambo siku ya kesho linatimia. Siku ya kesho yule binti analetwa nyumbani kutambulishwa. Kama mnavyonijua mimi, sihitaji hata kumuona katika macho yangu. Na sihitaji hili jambo litokee wala ndoa kufungwa yule binti. Kama mnavyojua, akishaingia kwenye hii familia yetu sisi, amani itakuwa hakuna, ni mtafaruku. Na mimi sihitaji hilo litokee. Miaka yote tumeijenga hii familia, leo hii aje yule mtu kidudu mtu kuja kutuingilia? Hapana.
Yaani wewe kutuchagua sisi haukukosea. Yaani sisi tupo bega kwa bega na wewe katika hili, ili tumuonyeshe ule bibie kwamba hapa sasa mjini kakutana na watu. Mimi siwezi kukuacha, niko na wewe 100% kwa sababu najua katika hili jambo lako na mimi kuna jambo langu. Hii ndoa mimi sitaki ifungike, kwa sababu hii ndoa ikipita na mimi nimeumbuka. Kwa hiyo dada, hata usijali, yaani mimi nitumie kadri uwezavyo, niko pamoja na wewe, si ndio shogangu?
Yaani hakutoharibika jambo. Upo. Yaani sisi ndo watoto wa mjini na ndo wenye mji wetu. Maana unasikia sijui watoto wa mjini, kuna watoto wa mjini afu kuna wenye mji wao, ndio sisi.
Mimi hapa
Huu ndio muda sana. Nasema hivi atakoma.
Mnafanya nini lakini mpaka sasa hivi hamjafika sehemu ya tukio? Ha? Mnamjua kabisa Pili Maboga. Pili Maboga akisema afike hapa, atafanya timbwili hapo niko peke yangu mimi nitamweza lakini. Mnazingua. Mwambie semeni mje haraka jamani. Sawa.